Ndewa, umezawe pivi kumpiaja yule toto mkuu ni toto mkoa. Wande, usitake nijute kukuacha kuwa hai paka leo hii. Kwa nini umemwambia Zalia ni kuwa wewe ni mama yake?
Kimonyile, unatambua fika Zalia ni mwanangu mzazi na amekaa kwenye tumbo langu miezi 9. Nashindwaje kumwambia Zalia ni kwamba mimi ni mama yake? Unahisi kwa ulichokifanya nitashindwa kumwambia kama mimi ni mama yake?
Sasa sikiliza. Mimi ndo Kimonyile. Nikipanga jambo langu huwa halishindikani. Halafu wanaimaya naona mnataka kunizoea. Nataka kuionyesha roho yangu halisia ili wanaimaya mniheshimu. Naona sasa heshima inaanza kushuka.
Kimonyile, sintakuacha kukufuatilia kwa sababu yule ni mwanangu, na ukihitaji nisikufuatilie, nirudishie mwanangu. Sitakuwa na swala na wewe yoyote yale. Kimonyile, mwanangu mimi niliyemzaa mimi, sitakubali kwa hili.
Dada, ni muda mrefu sana sijakuja kuwatembelea katika himaya yenu. Na vipi kuhusu mjomba wangu Tunu? Yuko wapi?
Kakaangu, mbona umekuja kunikumbusha machungu ambayo nilikuwa tayari nishaanza kuyasahau? Najua uliondoka ni muda sana, ulimwacha mjomba wako Tunu akiwa bado mdogo sana. Lakini kwa kipindi kile kile chifu alikuja na kumchukua mwanangu na kuondoka naye. Mpaka sasa ninavyokuambia, Tunu hanijui kama mimi ni mama yake. Kila ninapojitahidi kukutana naye na kumwelekeza, ananikataa kabisa. Na mbaya zaidi, mwanangu ameshapandikizwa tabia ambazo ni za ajabu kabisa. Wanamzungumzia vibaya sana katika himaya hii. Yaani muda wowote na saa yoyote nahofia maisha ya mwanangu.
Dada, kwa hiyo baada chifu kufanya hayo yote, ulichukua hatua gani dada?
Kakaangu, nilijitahidi sana kumfuatilia chifu kuhusu mwanangu, lakini hakuna nilichoambulia zaidi ya vitisho. Na ananiambia niachane kabisa na yule mtoto. Nikiendelea kumfuatilia anaweza akanitoa uhai wangu. Kiukweli nahofia kuhusu hilo. Nishampoteza mwanangu. Leo tena mwanangu aje nipoteze mimi. Nimeamua kukaa kimya, kwani sina msaada wowote kakaangu.
Pole sana dada. Lakini pia naomba nikuahidi, sitaondoka katika hii himaya mpaka nimrudishe Tunu mjomba wangu. Na sio nimrudishe tu, awe mtoto mwema. Na kuahidi hilo dada, sitaondoka katika himaya hii mpaka Tunu awe amerudi.
Nitashukuru sana kakaangu kuhusu hilo. Maana nilikuwa sina msaada wote kabisa katika himaya hii.
Ili mradi nipo mimi, hakuna kitakachoharibika. Na dada, kwa jinsi ninavyoona hii himaya, mbona ina watu wazuri sana. Je, wanawezaje kuishi na mtu wa design hiyo?
Kakaangu, hao warembo unaowaona ni warembo wa himaya hii, lakini hao wote ni starehe za chifu.
Kwani huyo chifu ni nani? Yaani kila kitu yeye, watoto wazuri yeye, kuchukua watoto wa watu yeye. Yaani kila kitu mmemweka mbele chifu. Dada, mtabaki kuwa nyinyi wanyonge, lakini sio mimi. Na mjomba wangu atarudi.
Vilizu nasa na mnanithibitishia mnaweza kuilinda ngome yetu na himaya kwa ujumla. Sasa Kunduchi ana muda mrefu sana ameondoka, alafu sijajua anafanya nini huko aliko. Sania,
Abeba.
naomba mfate mara moja, mlete hapa.
Sawa baba.
Ni watoto, kuna mchezo nataka niwafundishe. Tena unakufaa wewe mkubwa mkubwa. Kwa mchezo mtamu, ukicheza siku moja tu, kila siku utatamani ucheze. Umesikia?
Wewe uogopi kucheza huo mchezo mtamu? Kwanza wewe hata hatukuamini kwa sababu wewe ni mchawi na kukaa na wewe hapa tumefanya makosa makubwa.
Alafu tunakuaminije kwamba mchezo ni mtamu?
We tujaribu, twendeni huku nyuma tukajaribu mara moja tu, sawa? Tukacheze baba na mama huko nyuma, sawa?
Ukacheze na nani baba na mama?
Kwani baba na mama mchawi ndo achezi? Kidogo tu.
Wewe.
Umekuja.
Yaani sisi tunakutafuta muda wote, kumbe wewe upo huku.
Nani anatafuta?
Baba anakuita.
Kimonyile.
Haraka.
Mimi naogopa Kimonyile atanichapa.
Haraka.
Ah, twende. Ni watoto. Tutakuja kucheza ule mchezo baba na mama, sawa? Mtumbulia macho.
Uliwako piwa? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa watoto, nilikuwa nacheza nao.
Unacheza na watoto? Na maana unaacha kufanya majukumu yako unaenda kucheza na watoto? Umesahau majukumu yako?
Hamna.
Zalia.
Abe baba.
Sania.
Abe baba.
Naombeni kwa hivi sasa mfuatilie huyu mpumbavu.
Umesikia? Chimonyile hawa nawafuatilia, aniacha.
Sio wewe. Wao ndio wanatakiwa kukufuatilia wewe. Umenielewa?
Sawa sawa Chimonyile, sawa, nimekuelewa.
Muda wa kurudi kwenye ngome umefika. Tuondokeni.
Mke wangu, haina haja wewe kukataa kuingia ndani. Sina tena chuki na wewe. Na mpaka sasa hivi moyo wangu sasa hivi mweupe kwako. Nimekusamehe. Nimeona nikiendekeza chuki juu yako, nahisi kama nitakukosa kabisa. Na hajakuwa nakupenda sana mpenzi wangu. Naomba tuingie ndani.
Niache. Ulikuwa na sababu zipi za kumfokea mkaka wa watu? Wakati yeye ndo aliyosababisha mpaka mimi sasa hivi nipo hai.
Nashukuru sana mke wangu kwa kuwa umerudi salama. Maana nimekutafuta toka asubuhi, sijafanikiwa kukupata. Na sioni sababu ya kuendelea kugombana na wewe. Nimekusamehe. Naomba tuingie ndani.
Kama wewe umenisamehe, mimi bado nina hasira sana na wewe. Na siwezi kukusamehe. Naomba unipishe niingie ndani.
Kwege.
Abe kaka.
Pamoja na Fifi, Abeka,
Kiukweli nimechoshwa sana na manyanyaso ya uchifu. Nimewaiteni hapa, nahitaji tuhamie katika himaya nyingine.
Kaka, ni himaya gani hiyo tunaweza kuhamia chifu asifike?
anachokisema Kwego yuko sahihi, maana mimi mwenyewe toka nizaliwe sijui himaya yoyote ile ukiacha hii. Kaka, ni himaya gani hiyo?
Kwa kweli hiyo himaya iko mbali sana na hapa, ila mambo yakikaa sawa nitawajulisha.
Sawa kaka.
Tumeelewana?
Sawa kaka.